Utawala wa Marekani unasema kwamba utaendeleza juhudi za kudhoofisha mapato ya mafuta ya Urusi. Hii ni kwa mujibu wa katibu wa hazina Washington, ambaye amesema kwamba Washington na washirika wake wanaweza kufikiria kupunguza bei ya mafuta ya Urusi. Wakati ambapo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisema kwamba mpango wake ni kwamba kutakuwa na uwezekano wa kutopeleka mafuta pamoja na gesi kwa mataifa ya Magharibi, hasa yale ambayo yanafuata kile kilichoeleza mataifa hayo kwamba yanunue mafuta ya Urusi kwa pipa moja kwa dola 30 hadi 45. Rais wa Urusi alisema kwamba hilo halitowezekana na hadi kufikia mwezi wa sita ataweza kusitisha utumwaji mafuta katika mataifa hayo. Sasa Marekani imesema kwamba itaendeleza juhudi za kudhoofisha mapato ya mafuta ya Urusi. Janet Yellen, mkuu wa hazina nchini Marekani, amesema kuna uwezekano kadhaa hapa. Hatuangazii vikwazo, lakini daima tutaangalia mapato ya mafuta na kama tunaweza kutafuta njia ya kudhoofisha mapato ya mafuta ya Urusi. Hiyo nadhani itaimarisha mkono wa Ukraine kwenye orodha yetu, amesema katika mahojiano na shirika la habari la Reuters. Washington na washirika wake pia wanaweza kufikiria kupunguza bei ya mafuta kwa mafuta ya Urusi. Yellen aliongeza kwamba Disemba 5 mwaka 2022, marufuku ya Umoja wa Ulaya juu ya usambazaji wa mafuta ya baharini kutoka nchini Urusi na ilianza kutekelezwa. Nchi za G7, Umoja wa Ulaya na Australia zilitekeleza bei kikomo ya mafuta ya baharini ya Urusi kwa dola 60 kwa pipa moja hadi wakati fulani kufikia dola 45 kwa meli ambazo zilikuwa zikipita katika maeneo ambayo yaliunganishwa. Kuanzia Februari 5 mwaka 2023, vizuizi kama hivyo viliwekwa kwa bidhaa za petroli kutoka Urusi na bei ya juu iliwekwa kuwa ni dola 100 hadi 45 kwa pipa kulingana na aina ya bidhaa na lebo. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba haitokubaliana na aina hiyo ya ukandamizaji wa rasilimali zake na imesema kwamba mpango unaofanywa na Marekani kwanza ni kudhoofisha uchumi wa Urusi, lakini kimsingi hataweza kufanikiwa hilo. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba lina nchi nyingi ambazo zinahitaji bidhaa ya mafuta pamoja na gesi, ukiachana na nchi za Umoja wa Ulaya. Lakini pia shinikizo lake kwa nchi za Umoja wa Ulaya ni kuhakikisha kwamba nchi hizo zinanunua mafuta ya Urusi kwa fedha ya Kirusi ya rabo, na kwamba wameitenga dola ya Kimarekani, na kwamba bei ya mafuta kama itakuwa kwa pipa dola 60, kwamba kwa mujibu wa Rais Putin hilo halitowezekana na kwamba hataweza kuuza mafuta hadi Juni mwaka 2025 pale ambapo nchi hizo zitaamua kununua mafuta ya Urusi kwa bei ambayo ipo katika soko la kimataifa. Mtazamaji, na wewe ukiwa na nafasi ya kulike na comment, pia kusubscribe channel hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Lakini kubwa ambalo tulikuwa tukizungumza ni kile kilichotajwa na Marekani, hasa katika utawala wa Joe Biden anayemaliza muda wake, kwamba wapo katika mwendelezo wa juhudi za kuidhoofisha Urusi katika mapato ya mafuta. Basi endelea kuwa nasi kupitia Trending News, utapata habari mbalimbali kutoka katika kila pembe ya ulimwengu. Karibu sana.